Wanachama wa Chama cha Akiba na Mikopo Biashara SACCOS mkoani Shinyanga wamepinga maamuzi ya Mrajis Msaidizi wa Ushirika wa mkoa Hilda Boniface ya kusitisha shughuli za utendaji kwa bodi ya chama hicho. Wanachama hao wamedai kitendo cha Mrajis Msaidizi huyo kuitaka bodi ya Biashara SACCOS isijihusishe na shughuli zote za utendaji za chama hicho kuanzia Machi 19 mwaka huu kina lengo la kutaka kuua ushirika wao. Wamesema hawakubaliani na agizo lililotolewa na mrajisi na wamemtaka awapatie kwa maandishi maamuzi hayo badala ya kutoa tamko peke yake.
Mimi naitwa Donkamro Gate Kweka. Mimi maoni yangu, kwanza huu mrajisi namshangaa. Hii SACCOS ni SACCOS ambayo inasimamiwa na bodi. Bodi ndio wenye mamlaka kusimamia wafanyakazi walioko ndani. Anapoisimamisha kwamba leo tarehe 19 mwezi wa 3 2022 amesimamisha bodi rasmi, ina maana hii bodi ifungwe au ifanyweje? Kwa sababu sisi ndio wawakilishi, sisi ndio tunawakilisha wanachama kwenye hii bodi. Tulitaka mama mrajisi atusaidie namna ya kufanya kuweka vizuri bodi, nani biashara yetu SACCOS iweze kwenda mbele, lakini huyu ana mpango wa kuiua kwa maslahi binafsi, kwa sababu hawezi kusimamisha bodi ya wanachama bila wanachama wenyewe. Hapo ndo tunashangaa kama mrajisi ana maslahi binafsi na hii biashara kuiua, atuambie ili tuivunje tuanze upya, au tuvunje kabisa, mtu achukue membele yake aende nyumbani kwake. Mpaka leo hata wanachama walioko kwenye kikao leo wameshangaa mrajisi kutamka tamko kubwa namna hiyo, wameshangaa kabisa, kwa sababu bodi ndio wasimamizi walioteuliwa na wanachama kusimamia biashara SACCOS. Halafu mrajisi anakuja anawasimamia bila maelezo sahihi kwamba biashara yao SACCOS inaenda wapi, kwa sababu alivyokuja alikuja kama ana hasira kabisa na bodi iliyoko madarakani. Wanachama wamemuuliza tuna hasara, akasema hapana. Biashara yetu inaenda vizuri, akasema ndio. Akasema shida ya nini na bodi? Akasema yeye anataka kuvunja wafuate sheria ya ushirika wa vyama vya ushirika. Basi ndio hoja yake. Hii biashara SACCOS ina mikopo zaidi ya milioni 800 na inarudisha kila panaitwa leo, lakini mrajisi yeye anasema amesimamisha wanachama. Sisi tunasema bodi ni ya kwetu, si ndio wenye mamlaka, tusaidiwe namna ya kuendesha tu kwenye utaratibu wa uongozi wa bodi, sio kusimamisha bodi ambayo tumechagua sisi, ambayo tunaiamini zaidi ya kuiamini, tunaiamini tangu tumeanza na watu 20 mpaka sasa hivi ndio wanatuongoza na wanatuongoza vizuri.
Mimi naitwa Janet J. Roki. Tunaumia wanachama kwa sababu wengine tunahitaji na pesa tuende kwenye matibabu. Sasa alivyoamua kufunga bodi isifanye kazi, je, msaada mwingine tutapata wapi? Tunaomba msaada, tunahitaji msaada wa kisheria.
Kwa majina naitwa Raymond Kirenga, ni mjumbe wa bodi ya Biashara SACCOS. Madhara ni makubwa sana kwa sababu shughuli za chama hazitaweza kuendelea bila bodi, kwa sababu wenye mamlaka na chama ni bodi, wanao authorize mafungu labda mikopo nini ni bodi. Kwa hiyo kila kitu kitasimama na biashara zitakuwa zimesimama. Na mbaya zaidi ni kuna watu ambao wana marejesho ambao hawajarudisha. Moja kwa moja watabana tu kwa sababu wanaona kwamba pale shughuli haziendelei. Kwa hiyo moja kwa moja mrajisi ndio amekwamisha hili la kuchukua fomu ili watu wagombee, kwa sababu amesema tukiwapa hizi fomu hamta na imani hamtazirudisha. Wanachama wameshakosa imani. Ushauri kwa serikali wapitie upya hizi sheria za ushirika, kwa sababu ukisema bodi iondoke watu wote alafu waingize wengine, uzoefu wanaupata wapi? Zinatakiwa marekebisho ambayo irudi ile ya zamani ilikuwa ya 1/3 angalau, lakini ya kwamba ondoa wote alafu waingie wote wapi ni itakuwa ngumu kidogo.
Kwa jina mimi naitwa Gerald Tarimo. Hatima ya mali za Biashara SACCOS baada ya mrajisi kusitisha bodi kujihusisha na shughuli zozote, shughuli zote zimesimama kuanzia leo. Maamuzi hayo hayako sahihi. Shida kubwa, mrajisi ameshindwa kuelewa uongozi na wanachama nini wanahitaji, lakini yeye amesema kwamba bodi ilishamaliza muda wake. Hata kama bodi imemaliza muda wake, lakini kuna mali za wanachama ambazo ziko nje ambazo bodi iliyomaliza muda wake inatakiwa kuzifuatilia. Hali itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu tayari chama kimekopesha wanachama wengi fedha nyingi, na tayari kuna marejesho ambayo yanatakiwa yarejeshwe kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo kama mrajisi amesimamisha bodi, Isijihusishe na shughuli yoyote pale. Ni moja kwa moja kwamba hata marejesho na fedha pale zinaweza kupotea kwa wakati wowote.
Nini sasa ushauri kama mjumbe wa bodi?
Ushauri wangu ni kwamba mrajisi anatakiwa kuivunja kauli yake mara moja na kuielekeza bodi iliyopo ambayo anasema imemaliza muda wake iendelee kufanya kazi mpaka hapo baadaye maamuzi yatakapotolewa na mrajisi mkuu.
Kwa jina naitwa Anthony Gaspar Lelo. Sisi wasiwasi wetu kuvunjwa hii bodi ghafla, tulikuwa tunataka mali za watu zilizoko kule zibaki salama na tujue ni nani anaendelea na mashauri haya, lakini sisi tulikuwa tunasimamia tu. Sasa kwa kuwa bodi imevunjwa ghafla, tuna watumishi, tuna gharama nyingine za TRA ambazo zitakuwa zinaendelea, tuna hela tumekopesha huko nje, lakini tunaona kama tutayumba sana. Kwa hiyo tulitaka tupate uhakika baada ya kuvunja hiyo na hatujaona bodi nyingine, chama kinaelekea wapi? Hiyo ndio shida yetu kubwa. Tunataka kuona chombo chetu kinabaki salama na mali za wanachama zinabaki salama. Tatizo sio bodi kuondoka. Bodi tuko makini, bodi iko makini na wako tayari kuondoka, lakini tunataka waondoke kwa utaratibu ambao mali za wanachama zitabaki zikiwa salama na ushirika utakuwa endelevu. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Kwa utaratibu alichukua mrajisi wa kuvunja bodi na idadi ya wanachama walioko huko, kwanza wanachama waliofika hapa ni wachache, na yeye mwenyewe alichelewa muda mrefu, alifika kwenye kikao saa 6 na wengine waliondoka. Kwa hiyo huko ndani tumo wachache, lakini amevunja bodi. Wenzetu wale wengine karibu 150 hawapo. Sasa haya maamuzi yanakuwa sio halali pia. Kwa kweli tunaona kwa utaratibu huu, na hata wanachama wengi wanasema kama ndivyo basi tutachukua akiba zetu kuliko kulumbana na vyombo vya sheria na serikali. Wanasema bora tukachukua akiba zetu basi, kwa sababu sasa kusema kwamba waondoke wote kwa wakati mmoja, watu wanaona kabisa watu wataingia pale na watachezea hela za watu na dhamana zao. Kuna akiba za watu, kuna dhamana. Kwa hiyo watu wana wasiwasi mkubwa.
Mwenyekiti wa bodi ya Biashara SACCOS Deogratias Sula hapa anafafanua kuhusiana na hatua yao ya kutokukubaliana na maamuzi ya mrajisi msaidizi.
Maamuzi haya yana madhara makubwa kwa misingi ifuatayo: kwamba chama kina wanachama ambao kimewakopesha na bodi ambayo imeambiwa isimame ndio ilikuwa inawafuatilia wanachama. Kwa hiyo nao wakisikia watatokomea. Kwa maana hiyo mali ya wanachama itapotea. Jambo jingine ni kwamba sheria ambayo wanaizungumzia kwamba wanaitekeleza si sheria endelevu. Nikiwa ni mwanaushirika wa siku nyingi, naona kwamba kutokana na mabadiliko ambayo wanayofanya hayazai matunda, badala yake vyama vinazidi kufa tu na mali au jasho la wanachama linazidi kupotea bure, na wao hawasaidii kwa sababu ni watu wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo yeye alitakiwa asikilize mawazo ya wanachama na kwamba sheria hii imekuwa na mchakato na watu wamekuwa wakiitwa wanatoa mawazo yao, lakini cha kusikitisha ni kwamba mawazo ya wanaushirika wabobezi ambao walianzilisha ushirika kama vile wakina Paul Kimiti na wakina Mahui wamekuwa wakishauri ni vizuri kurejesha ile sheria ya 1/3 ili wanachama washirikishane uzoefu na chama chao kiwe endelevu. Vinginevyo ukisema kwamba baada ya vipindi viwili mfululizo baadaye unaleta watu wapya, inakuwa ni shida, na wakati mwingine inaweza ikawajengea hofu au ikachangia kwamba hata watumishi waliopo wanasema kwamba huyu ni wakupita, kumbe huyo ndio mwenye mali aliyechangia. Walihamasishana kwa malengo yao, lakini malengo yanashindikana kutekelezwa kwa sababu inafikia mahala fulani wanaambiwa stop. Kwetu sisi kama kuna mgogoro yeye ndio anaufahamu, lakini vinginevyo toka tumeanzilisha chombo hiki kimekuwa ni chombo endelevu ambao kimekuwa kikipata faida mwaka hadi mwaka, na kwetu sisi tunaona kwamba ni chombo ambacho kilikuwa kinawasaidia wanachama kwa azima yao ya kuanzisha, na vivyo hivyo kwa upande wa serikali kimekuwa ni chombo ambacho kinalipa kodi kila mwaka, na kilionekana kwamba ni chombo pia kizuri, kikasajiliwa na Benki Kuu, na Benki Kuu inafuatilia shughuli zetu ambazo tunaziendesha. Kwa hiyo yeye ya kwake anaposema kwamba anatekeleza sheria, Kwa kweli kama ndio sheria ndio hiyo, ndio maana naona mimi kama mwanaushirika wa siku nyingi kwamba mabadiliko yote haya hayaleti faida kwa vyama. Nikianzia kwa mfano vyama vya mazao wamebadilisha watumishi, lakini hasara zimekuwepo tu kila, kila mara. Hatujui hatima yake itakuwa nini, lakini wanachama wakishasikia na kwamba maelekezo yake ameyatoa pia kwa wanachama ambao walikuwa ni 36 tu, wakati chama hiki kina wanachama 150. Tulimshauri kwamba mawazo yako kwa kuzingatia sheria ungekuja ukawaeleza wanachama ambao huwa wanakuwa wako wengi katika kipindi cha mkutano wa makisio, lakini amekuwa akija wanamueleza, na yeye alikuwa akikiri kwamba sheria iliyopo ya vipindi viwili si endelevu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatambua hilo. Wanachama wamemuuliza Biashara SACCOS zina matatizo gani? Anasema Biashara SACCOS haina matatizo kiutendaji wala kiuongozi, isipokuwa tu ni kwamba uongozi umekuwa na zaidi ya mihula miwili, ambayo kwayo mimi kama mwanachama na wanachama wengine wanaona kwamba tukibadilisha na kuleta wengine wapya itakuwa shida itakuwepo, kwa sababu watakuwa ni wapya, hawatafuatilia kwa ukaribu kama bodi iliyopo, lakini tungechanganyikana na wengine ingesaidia.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi wa ushirika mkoani Shinyanga amesema amechukua hatua ya kusitisha utendaji kazi wa bodi hiyo baada ya muda wao wa uongozi kumalizika kwa mujibu wa sheria za ushirika.
Tumejaribu njia zote ambazo mimi mwenyewe kwa mujibu wa sheria na uwezo wangu zimegoma. Sawa? Kwa sababu zimegoma, limeanzia kwa ofisi ya ushirika limegoma, limekuja kwangu limegoma. Ninachoweza kukisema siku ya leo, sawa, tutasubiri maelekezo ya mrajisi, ila kwa siku ya leo bodi isijihusishe na shughuli za chama kuanzia hivi leo kwenye kushindikana kwa muda mpaka tutakapopata maelekezo mengineyo kutoka ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika nchini. Nimewaambia hivi, bodi hii sio ya kuvunja. Bodi hii imekwisha maliza muda wake. Michakato iliyokuwa inaendelea ni michakato ya uchaguzi, lakini inaonekana bodi yaani bodi yenyewe tu inaigomea ile michakato. Leo tarehe 10 na ngapi? 20. Leo tarehe 19 mwezi wa 3. Ninasema hivi, isijihusishe. Hii sio ya kuvunja. Ningevunja bodi ilikuwepo madarakani. Hii haiko madarakani, ila ilikuwa inaendelea kujibatilisha, kukiuka sheria. Isijihusishe na shughuli za chama. Weka katika huo muhtasari. Isijihusishe na hizo shughuli za chama mpaka yatakuja maelekezo ya mrajisi wa vyama vya ushirika.
Hata hivyo, mkutano huo maalum uliohudhuriwa na wanachama wasiozidi 30 kati ya wanachama wote 150 ulioitishwa na mrajisi kwa ajili ya zoezi la ugawaji fomu kwa wanachama wanaotaka kugombea nafasi za uongozi ulivurugika baada ya wanachama kutokubaliana na maelezo ya mrajisi.
Sisi nauliza, mimi ndio msimamizi niliyekasibiwa na wanachama wenzangu.
Wewe umekasirika. Maliza niseme, maliza niseme. Haya, utaandika. Mzee Tarimo. Ngoja sasa. Hivi mzee Kirega, mbona mnaongea kwa nguvu? Haya, naomba msikilize. Naomba msikilize.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.